Umewahi kujikuta ukiahidi leo kwamba hautajichua tena, lakini baada ya saa chache unajikuta umerudia tena? Ukweli ni huu. Utafiti wa 2022 kutoka Kinsey Institute unaonyesha kwamba takriban asilimia 92 ya wanaume na asilimia 70 ya wanawake wamewahi kujichua angalau mara moja maishani. Hii ni tabia ya kawaida, lakini inapogeuka kwa urithi wa kila siku au mara nyingi kwa siku, inaweza kuathiri afya ya kisaikolojia, kuharibu motisha na hata kuathiri mahusiano. Lakini habari njema ni hii. Saikolojia inasema tabia yoyote, hata ikiwa ngumu, inaweza kubadilishwa. Leo nakupa hatua 7 za kisayansi na kisaikolojia zitakazokusaidia kuachana na tabia ya kujichua milele bila kurudi nyuma. Lakini kabla sijakupa hatua ya kwanza, ngoja nikuulize swali. Kwa nini unadhani watu wengi hushindwa kuacha tabia hii hata wakijaribu mara nyingi? Ukijua jibu, utaelewa kwa nini mbinu hizi 7 ni tofauti kabisa na utakavyosikia leo. Kabla hatujaendelea, hakikisha umesubscribe kwenye channel hii ya Fikra Chanya, bonyeza alama ya kengele na share video hii na rafiki yako mmoja. Pengine hii ndio video itakayomsaidia kubadilisha maisha yake. Hebu tuanze kwa kuelewa sababu za kisaikolojia. Dopamine loop. Kila mara unapojichua, ubongo wako hutoa dopamine, homoni ya raha. Kadiri unavyorudia, ndivyo mwili unavyohitaji msisimko mkubwa zaidi. Tabia ya kihisia, emotional coping. Wengi hujichua si kwa sababu ya tamaa tu, bali kama njia ya kukwepa msongo, upweke au huzuni. Neuroplasticity. Ubongo hubadilika kulingana. Habari njema, unaweza kuufundisha upya. Sasa tuangalie hizi hatua. Hatua ya kwanza, tambua chanzo, self-awareness. Tabia ya kujichua mara nyingi huanzia kwenye stress, upweke, boredom au exposure ya pornography. Utafiti wa Journal of Behavioral Addictions unaonyesha asilimia 61 ya watu wanaojichua kupita kiasi walikiri walifanya hivyo si kwa tamaa ya kweli, bali kutoroka stress au huzuni. Andika kila mara unapojisikia kufanya hivyo. Kuna trigger gani? Stress, kuona video fulani au upweke. Mfano, kama mtu anajua stress ni chanzo, anaweza kubadili coping mechanism kwa kufanya mazoezi badala ya kujichua. Hatua ya pili, weka malengo madogo, gradual quitting. Ubongo unaopambana na addiction haukubali cold turkey mara moja. Behavioral psychology inapendekeza mfumo wa habit replacement. Mfano, badala ya kujaribu kuacha ghafla, weka malengo madogo kama kupunguza frequency taratibu, kama kutoka kila siku mpaka mara 3 kwa wiki, kisha mara moja, kisha hakuna kabisa. American Psychological Association inasema kupunguza hatua kwa hatua huongeza success rate kwa asilimia 48 zaidi. Hatua ya tatu, ondoa vichokezi, avoid triggers. Tabia yoyote huimarishwa na cues. Ikiwa trigger ipo, behavior itarudi. Mfano, kama simu yako imejaa pornography au memes zenye kuchokea, lazima uziondoe. Safisha gallery, weka filters kwenye browser kama parental control apps, na epuka kulala ukiwa na simu mikononi. Utafiti wa Cambridge University unaonyesha kwamba ubongo wa mtu anayetazama pornography mara kwa mara unapata dopamine spikes zinazofanana na zote za cocaine addicts. Hatua ya nne, badili tabia kwa tabia njema. Replace with a good habit. Neuroplasticity ya ubongo inasema unapobadili routine, neurons mpya zinaundwa. Mfano, badala ya kujichua unapojisikia bored, fanya push-ups, soma kitabu au pigia rafiki simu. Wanafunzi wa Harvard waliotumia mazoezi kama mbadala walipunguza addiction rate kwa asilimia 35 ndani ya miezi 3. Weka mipaka. Badala ujichua unapojisikia bored, fanya push-ups, soma kitabu au pigia rafiki simu. Behavioral experts wanasema kuwa na routine thabiti huongeza control ya tabia kwa asilimia 60. Hatua ya sita, tafuta support system, social support. Psychology, social cognitive theory inasema mtu hubadilika haraka akiwa na support. Mfano, jiunge na group za wanaopambana na addiction kama NoFap Community. Psychology Today inasema watu waliokuwa na accountability partner walifanikiwa kuacha kwa hasa asilimia 65 zaidi kuliko waliokuwa peke yao. Tafuta mtu unayeweza kumwamini, rafiki, kiongozi wa dini au mentor. Hatua ya saba, jenga identity mpya, self-image shift.
Tabia hujengwa na identity. Ukijiona kama mtu dhaifu, tabia itaendelea. Ukiunda identity mpya kwamba mimi ni mtu wenye nidhamu naye control mwili wangu, ubongo huanza kualign na hiyo identity. James Clear, Atomic Habits, anasema tabia endelevu hutoka kwenye identity mpya, sio motivation peke yake. Mfano, badala ya kusema najaribu kuacha kujichua, sema mimi si mtu anayeishi na hiyo tabia. Kwa hiyo, hizi ndizo hatua saba za kuachana na tabia ya kujichua milele. Ya kwanza, tambua chanzo. Ya pili, weka malengo madogo. Ya tatu, ondoa vichokezi. Ya nne, badili kwa tabia njema. Ya tano, weka mipaka. Ya sita, tafuta support system. Ya saba, jenga identity mpya. Kumbuka, hii ni safari ya mabadiliko ya akili na mwili. Hata ukishindwa mara moja, usijidharau. Kila jaribu linajenga nguvu mpya ndani yako. Sasa, niambie kwenye comments, hatua gani kati ya hizi saba unaona inaweza kusaidia zaidi kwako binafsi? Kama umependa video hii, usisahau kusubscribe Fikra Chanya, kulike na kushare. Dunia inasubiri toleo lako bora zaidi. Usiendelee kujifungia kwenye tabia inayokufanya ujione dhaifu. Maarifa yako, hatima yako.